Hello, Chionda wa Chionda, habari za asubuhi. Leo tarehe 14, habari kutoka Connection TV, the house of details and fact news. Na hii ni Pan Africanism Podcast inayoleta habari za history, habari za siku, habari za ulimwengu pamoja na matukio yaliyotokea zamani na sasa. Sasa muda huu tunakwenda kuwatangazia habari fupi za zilizotokea ndani ya wiki hii. Mimi ni Chionda wa Chionda na hii ni habari za Afrika na ulimwengu. Karibuni. Nasema polisi wa India wachunguza uhusiano wa Kashmiri na mlipuko wa Delhi. Trump asema anamuomba rais wa Israeli Isaac Herzog amsamehe Netanyahu. Hawa wote ni wale wale. Rais wa Sudani amfukuza kazi waziri wake wa mambo makamu wake wa rais Bol Mel. Bol Mel ndio makamu wa rais wa bwana Salva Kiir. Alikuwa waziri wa mpinzani wake Riek Machar ndio aliokuwa anaongoza kwenye nafasi ya pili kama makamu wa rais wa Sudani. Watoto wanaotuhumiwa kwa uchawi Nigeria wasaidiwa na mashirika ya misaada. Bado Nigeria inawatuhumu watu uchawi. Kwa sababu hii inaonyesha kabisa bado Afrika tunatoka, bado wako kizani, kwa sababu uchawi ni gifti, uchawi sio mateso. Kama vile unavyomiliki bunduki ukiitumia vibaya, basi itakupa madhara. Ukitumia kisu vibaya, itakupa madhara. Ukitumia nguvu zako vibaya kupigana na watu kila siku, utapata madhara. Kwa hiyo uchawi ukitumika vizuri utaleta manufaa, na uchawi ukiutumia vibaya utaleta maafa. Maafa ni pamoja na wewe mwenyewe kuangamia, kuharibika kiroho pamoja na kimwili. Kwa hiyo haya ni mapokeo ya Afrika na mila na tamaduni zake. Tunaishi kwa imani ya nature, asili ya ulimwengu. Dr. Mwigulu Nchemba ateuliwa kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Serikali yasema zaidi ya Wakenya 200 wamesajiliwa katika jeshi la Urusi. Hiyo ni habari kutoka Kenya. Jamii ya kimataifa ichukua hatua kukomesha usambazaji wa silaha kwa RSF, asema Rubio. Huyu Mark Rubio, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, anasema watu waache kuuza silaha, wakati Marekani ndio aliwapa silaha Janjaweed. Marekani anataka kujaza dhahabu zake ziwe nyingi ili uchumi wake uendelee kusonga mbele kwa uchumi wake unaosuasua. Kwa wakishirikiana na Katari wanaivuna Darfur pamoja na Sudani Kaskazini, haswa katika jimbo la El Fasher. Ndugu wana wa Afrika, hii ni Connection TV na Pan Africanism Podcast. Habari, history, matukio makubwa yaliyotokea duniani, huzuni, furaha, pamoja na mambo yote ya mashirika ya kijasusi, idara za usalama za ulimwengu, historia ya viongozi, wafalme na maprince na maprincess, zote unaweza ukazikuta katika Pan Africanism Podcast, ikiwa inaongozwa Chionda wa Chionda chini ya uongozi wa Grandmaster Matuta. Tunaendelea kuleta habari za ulimwengu kupitia podcast hii ya Pan Africanism Podcast. Jamii ya kimataifa imechukua hatua kukomesha usambazaji wa silaha kwa RSF. Wanandoa wa Uingereza walioshikiliwa Iran wasusia kura. Kama nilivyokuambia, Trump amtaka rais wa Israeli amsamehe Benjamin Netanyahu. Trump atia saini muswada wa kumaliza mkwamo wa shughuli za serikali. Hadi hivi sasa bunge la wawakilishi halifanyi kazi, Congress imesimama kwa sababu bajeti ya serikali imesimamishwa. Kwa hiyo Trump ameamua kuunga mkono au kunyanyua bunge lirudi tena kazini kwa kupendekeza muswada ambao utaifanya serikali ipate pesa za kuendesha matumizi yake.
Connection TV, the house of details and fact news.
Tunaendelea kuhusu mlipuko wa India. Siku tatu baada ya gari kulipuka jijini Delhi, India na kuua watu 8, wachunguzi wameambia BBC ya kwamba huwa wanachunguza ikiwa tukio hilo lina uhusiano wowote na kukamatwa kwa wanaume 7 katika eneo la Kashmir linalodhibitiwa na India. Pia wanachunguza ikiwa ni uhusiano wowote na tukio la kunaswa kwa kilo 2900 za vilipuzi katika eneo la Faridabad viungani mwa Delhi siku ya Jumatano. Baraza la mawaziri la shirikisho lilitoa azimio likiita tukio baya la kigaidi lililofanywa na vikosi vya kupambana na taifa. Katika kauli hiyo inalingana na maoni ya awali ya Waziri Mkuu Narendra Modi ambaye alizungumza juu ya njama ambazo alionya walitekeleza hawatasalimika na wote waliohusika watachukuliwa hatua za kisheria. Kwingineko, mahakama ya Afrika Kusini imemwachia kwa dhamana mwanasiasa wa upinzani wa Zimbabwe aliyekamatwa wiki iliyopita kwa kumiliki vilipuzi kinyume cha sheria. Anaitwa John Sikhala, mbunge wa zamani na mshirika wake walikamatwa mjini Pretoria wakiwa kwenye gari lililodaiwa kuwa na vilipuzi 26. Hakimu wa Pretoria aliwaachia huru Sikhala na Alexander Thema kwa dhamana ya randi 10,000 sawasawa na dola 588. Wawili hao walikamatwa baada ya polisi kudokezwa kuwa wanashtakiwa kwa kumiliki vilipuzi kinyume cha sheria. Wanakanusha mashtaka na washirika wao wamedai kuwa wanafanyiwa hila. Afisa wa mamlaka ya kitaifa ya mashtaka alitoa taarifa zake kwamba hakuna tarehe ya kesi iliyowekwa. Kiongozi wa Sudani Kusini Salva Kiir amemfuta kazi mmoja makamu wake wa rais Benjamin Bol Mel ambaye alikuwa amedokezwa kuwa mrithi wake. Kiir alimfuta kazi gavana benki kuu na mkuu wa mamlaka ya mapato, wote wakizingatiwa washirika karibu wa Bol Mel. Hakuna maelezo zaidi yeyote yaliyotolewa kuhusiana na tukio hilo na hatua hiyo ambayo ilitolewa kupitia amri iliyotangazwa kwenye runinga ya serikali. Bol Mel yeye ambaye amekuwa chini ya vikwazo vya Marekani kwa tuhuma za ufisadi amekuwa akitajwa kuwa mrithi wa Salva Kiir. Ndugu wana wa Afrika, habari za Afrika kwa ufupi, dunia pamoja na matukio. Na hii ni Pan Africanism Podcast moja kwa moja, ikiwa mtangazaji wenu namleta habari Chionda wa Chionda, mwana wa Afrika. Haya yanajiri wakati ambapo kumekuwa na ongezeko la misukosuko wa kisiasa ambao umeibua hoja ya uwezekano wa kurejea kwa vita wenyewe kwa wenyewe baada ya kusambaratika kwa makubaliano tete ya kugawana madaraka kati ya Kiir na kiongozi wa upinzani Riek Machar hivi karibuni. Bol Mel, miaka 47, aliteuliwa kuwa makamu rais mwezi Februari akichukua nafasi ya James Wani Igga, mwanasiasa mkongwe na jenerali. Pia ana ndugu wana wa Afrika, tuendelea na habari za Afrika na matukio ya ulimwengu. Anasema akishutumiwa na shangazi yake akiwa na umri wa miaka 19 kuwa mchawi, alisababisha maafa ya familia yake. Faith alitoka nyumbani kwa mashambani katika jimbo la Akwa Ibom kusini mwa Nigeria baada ya kunyimwa chakula kwa siku nyingi. Hii ni habari inatoka huko Kano, Nigeria. Watoto wanaotumiwa kwa uchawi Nigeria wasaidiwa na mashirika ya kimataifa. Sasa huyu kijana Faith ana miaka 19. Anasomea teknolojia ya maabara ya sayansi katika chuo kikuu cha ufundi katika mji wa Ekiti na katika jimbo hilo, na anatamani kupata mafunzo ya udaktari. Mabadiliko yalikuja baada ya kutembea kwa miguu kilomita 20 maili 12 bila chakula na cha kumkimu. Alifika kwenye makazi yanayoendeshwa na CRAN, kikundi cha misaada kilichojitolea kusaidia watoto wanaotuhumiwa kwa uchawi. CRAN ambayo inawakilisha mtandao wa haki za watoto wa urekebishaji inakadiriwa kuwa zaidi ya watoto 30,000 wa Nigeria wamekabiliwa na shutuma za uchawi katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Ingawa serikali Ya Nigeria imepitisha sheria katika ngazi ya shirikisho ili kuzuia unyanyasaji wa watoto unaohusiana na uchawi. Wanaharakati wanasema mila hiyo bado imeenea. Serikali ya Kenya inasema Wakenya zaidi ya 200 wamesajiliwa katika jeshi la Urusi. Zaidi ya Wakenya 200 huenda wamejiunga na jeshi la Urusi tangu kuanza kwa mzozo kati ya Urusi na Ukraine mnamo mwaka 2022. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema. Akizungumza na wanahabari, Mudavadi alisema wizara hiyo inaendelea kupokea maswala kutoka kwa familia zinazotaka kujua waliko jamaa zao ambao wajikuta katika mzozo huo. Ripoti zinaonyesha kuwa zaidi ya Wakenya 200 huenda wamejiunga na jeshi la Urusi, huku wengine wakiwa wanachama wa zamani wa huduma za nidhamu za Kenya, alisema waziri huyo, akiongeza kuwa zoezi la usajili nchini Urusi limeripotiwa kupanuka na kujumuisha raia wa Kiafrika ikiwa ni pamoja na Wakenya. Afrika bado tunaendelea kutumika kwa maslahi ya wengine. Tunatoa roho zetu, tunamwaga damu zetu kwa maslahi ya wengine, kwa maono na kupewa imani ya kusaidiwa. Kumbe unakwenda kutoa sadaka. Mudavadi alibainisha kuwa inakadiriwa kwamba mitandao ya usajili ingali inaendelea na kazi hiyo nchini Kenya na Urusi, huku balozi wa Kenya mjini Moscow akiripoti wale waliopata majeraha na huku wengine wakiwa wamekwama baada ya kujaribu kujisajili kuingia vitani. Jamii ya kimataifa ichukue hatua kukomesha usambazaji wa silaha kwa RSF, asema Rubio. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio ametoa wito wa hatua ya kimataifa kuchukuliwa kukomesha usambazaji wa silaha kwa vikosi vya Rapid Support Forces RSF, akilaumu kundi hilo kwa umwagaji wa damu na kusema kinachoendelea nchini Sudan kwa sasa ni ujanga. Wanafiki. Hatua inastahili kuchukuliwa kukomesha usambazaji wa silaha na msaada ambao RSF inapata wakati inaendelea kwa vitendo vyake vya ukatili, alinamnukuu Rubio. Rubio pia alitangaza viwango vya utapia mlo ambavyo vimerekodiwa, akisema kuwa havijawahi kushuhudiwa hapo, kulingana na mashirika yote kutoa misaada ya kibinadamu yaliyopokea baadhi kama wakimbizi, huku kukiwa na hofu ya wale ambao wamesalia nchini humo. Anasema Rubio, idadi ndogo inayojitokeza kama wakimbizi kuzuia maswali mengi, inazua maswali mengi. Watu wamefariki dunia au wameshindwa kutembea, Rubio aliongeza wakati akizungumza na wanahabari. Rubio alirejea wito wake wa kusitishwa kwa mapigano na pande zote mbili, ambapo unaonekana kutoheshimiwa na kuendeleza vitendo vya ukatili vinavyoonekana kufanywa kwa mpangilio uliopangwa ili kuficha ukweli. Sio kwamba wanapigana vita tu na jambo ambalo tayari ni baya. Wanatekeleza vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia, mauaji, vitendo vya kutisha dhidi ya kina mama, watoto na raia wasio na hatia. Hii inastahili kukomeshwa mara moja, anasema Rubio. Alihakikisha kuwa kuna mawasiliano na nchi washirika mbalimbali kusitisha vitendo vya ukatili ndani ya Sudani vinavyotekelezwa na RSF. Ndugu wana wa Afrika, na hii ilikuwa habari kwa ufupi na matukio ya ulimwengu. Mimi ni Chionda wa Chionda kutoka Connection TV kupitia podcast ya Pan Africanism. Karibuni sana.
Connection TV, the house of details and fact news.